Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia kwa kulike na kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii na vile vile kwa kucomment. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na leo ninakuletea taarifa nyingine kabisa ya kuhusiana na hawa ndugu zetu walahibu, na kwa lugha nyingine tumezoea kuwaita mateja. Wakati ninaendelea kufanya mahojiano na walaibu wa madawa ya kulevya ambao mitaani wamezoeleka kuitwa mateja, jina ambalo linaelezwa kwamba linanyanyapaa ama linadhalilisha na pengine ni lugha ghali, ingawa wao wenyewe wamelifafanua zaidi. Tutakuja kusikia katika mahojiano yao kwamba jina hilo la teja ama mateja linatokana na uteja ambao unatokana na kuendelea kuwa mteja wa kununua madawa ya kulevya kwa muda mrefu pindi tu ukijaribu kujiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya, yaani kwa lugha nyingine gusa unate, ama ukithubutu kujiingiza huko basi ujue umekwisha. Lakini wapo wanaobahatika kujinasua aidha kwa kutumia dawa aina ya methadone na mengine. Kabla ya kuendelea na mahojiano na walaibu wa madawa ya kulevya, nimeona ni vyema nikutane na uongozi wa asasi hiyo isiyo ya kiserikali ya SETA, ambayo pamoja na mambo mengine ya VVU na ukimwi inajihusisha na wanetu hawa. Nimefika katika ofisi ya mkurugenzi wa SETA, anatufungua kidogo. Karibu.
Asante ndugu mwandishi, mimi naitwa Damian Swai, ni mkurugenzi wa taasisi inayoitwa Save Tanzania au SETA, na tumekuwa tunafanya kazi na Walter Reed Program kwenye suala la ukimwi, na pia tuna mradi mwingine wa waraibu ambao pia ulianza 2017. Nao hao watu wa waraibu, na kituo chetu kiko Sokomatola. Hao waraibu huwa wanafika pale wakati wametoka kwenye kutumia methadone kutoka rufaa, pale wanapumzika wakati wa kama wamelewalewa hivi basi wanapumzika, wengine wanaoshaosha nguo zao, wengine wanaoga na kupata pia masuala ya chai, na tunaendelea nao.
Nakushukuru sana mkurugenzi, nikutakie majukumu mema.
Asante sana.
Baada ya kuzungumza machache na ndugu Swai, nimekutana na mratibu wa asasi hiyo ambaye ataanza kwa kujitambulisha na kutupatia ufafanuzi zaidi kwamba wao wanashughulikaje na hawa wanetu walaibu. Karibu tumsikilize.
Kwa jina naitwa Steven John Africa, ni mratibu wa shirika hili la Save Tanzania SETA. SETA ni NGO kama ilivyotambulishwa awali kwamba ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linasaidia masuala mbalimbali kwenye jamii, lakini kwa sasa tuna mradi mkubwa ambao wa afua za VVU na ukimwi, na kwenye VVU na ukimwi tuna maeneo makubwa mawili. Kuna VVU na ukimwi ambao tunalenga jamii, hasa watu ambao kwenye makundi maalum, kwa maana kwamba kutoa elimu ya virusi vya ukimwi, masuala ya upimaji na kuwaunganisha kwenye huduma za tiba na matunzo na kupata dawa za tunasema kufubaza au kupunguza makali ya virusi vya ukimwi kwa wale ambao tayari tunawatambua, wanapimwa na kugundulika kwamba wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunawaunganisha kwenye huduma za vituo vya serikali ambazo zinaitwa CTC. Lakini eneo lingine ambalo ni maalumu ni eneo la kusaidia waraibu wa madawa ya kulevya, ambapo katika wilaya hizi mbili, kwa maana kwamba Mbeya mjini na Mbeya vijijini, tuna kituo kiko Mbeya mjini eneo la Sokomatola, ambako hapo ndio tunawatafuta waraibu wa dawa za kulevya, tunawapeleka hapo kwenye hicho kituo kwa ajili ya mafunzo na kuwaandaa na kuwaunganisha kwenye huduma ya dawa ya tiba saidizi ya uraibu wa dawa za kulevya, ambao kliniki iko pale hospitali ya rufaa ambayo inaitwa MAT Clinic, kwa sababu hii huduma inaitwa Methadone Assisted Therapy, kwa kifupi MAT. Kwa pale hospitali ya rufaa kuna kliniki ya hiyo ya tiba ya hiyo uraibu wa dawa za kulevya ambao ni tiba saidizi.
Lakini mbali na hicho kituo cha kliniki pale rufaa, lakini na sisi tuna kituo chetu cha Soko Matola ambacho hichi ni kwa ajili ya mafunzo ya mwendelezo, kwa ajili ya kuwabadilisha tabia, kuwafanya wachangamane na wenzao, wachangamane na jamii na jamii iweze kuwakubali, kwa sababu ni watu ambao kwa sehemu kubwa washakataliwa na jamii, wanaonekana kwa muonekano tofauti. Kwa hiyo pale lengo la kuwaleta pale ni kuwafundisha, kuwabadilisha tabia, kuwaunganisha na jamii. Na pia kuna wengine, kwa sababu walio wengi hawana makazi maalum sana ambako anaweza katulia, akafua, akafanya shughuli zake za usafi na nini. Kwa pale wanakuja wanapata huduma za kufua, za kufanya usafi, kupumzika, kuangalia TV kama tunasema refreshment, kwa maana kwamba ana refresh mind, anakutana na wenzie, anaongea, anaangalia TV, anajifunza vitu mbalimbali kupitia kwenye program za TV. Lakini pia na mafunzo mengine, kwa sababu tuna darasa pale kwa ajili ya mafunzo mbalimbali ambayo yanalenga kulingana na tabia zake na athari ambazo ameshazipata wakati anatumia dawa za kulevya.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, usikose mwendelezo wa mahojiano na mratibu wa asasi ya SETA ambao atazungumzia tabia mbalimbali za wanetu hawa pamoja na jukumu la jamii, huku akielezea malalamiko wanayoyapokea kutoka kwa wakazi wa maeneo ya Soko Matola jijini Mbeya ambako ndiko kituo chao kilipo. Sina la ziada. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na niendelee kukushukuru sana kwa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare katika mitandao mingine ya kijamii na kudondosha comment yako kufuatia taarifa hii. Sina la ziada, asante, bye bye.